Sio tu meya, lakini mimi ni diwani wa kata hii, lakini sio tu diwani, lakini mimi ni mkazi wa eneo hili, lakini sio tu mkazi, lakini mimi ni jirani yenu, rafiki yenu, na tunakula miogo sana hapa. Kwa hiyo kwanza niwaambie maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa maeneo yote tuliyofanya ya maendeleo, wale waliokuwa kwenye eneo husika tunaloendeleza ni lazima tuwarudishe, tukipatengeneza pakakamilika, warudi wakafanye biashara kwenye eneo lililo zuri. Kwa hiyo kwanza tukubaliane, wale waliokuwa hapa tulikubaliana na mwenyekiti wenu, tulikubaliana na mkurugenzi na tulikubaliana na mtendaji, wachukuliwe majina na sahihi zao na idadi yao kamili, kwamba wale waliokuwepo hapa watarudi hapa. Sawa jamani? Wale waliokuwa hapa wanarudi hapa, pakisha tengenezwa, pakisha kuwa pazuri, pakisha kuwa pa kimataifa. Nyinyi hao hao ndio mnaorudi hapa. Kwa hiyo nawatoa wasiwasi huo. Lakini sasa kipindi hiki cha matengenezo ni lazima tupishe ili patengenezwe. Hatuwezi kuwa tunauza miogo, tunauza mishkaki, halafu vumbi, greda la kuangua, unakoswa koswa na doza, unakoswa koswa na eskaveta, unakoswa koswa na matofali. Hilo itakuwa sio eneo la biashara. Kwa hiyo lazima hapa pafungwe. Tutakachokubaliana hapa ni mimi kuwasikiliza, mna mapendekezo gani?
Kwa niaba ya kina mama wenzangu, at least tupeni hata miezi miwili hiyo ya kujiandaa, alafu ndo tuondoke hapa tuelekee huko tulipo. Ombi langu ni hilo tu.
Mtoto namsomesha yuko shule ya sekondari St. Matthew, lakini mimi na haja zangu zinatoka hapa zote napeleka ada, na mtoto anasoma chuo Iringa, lakini nategemea ada inatoka hapa. Nachukua mkopo na nimeshachukua mkopo wa manispaa. Ina maana mimi leo utaponitoa hapa, kesho na kesho kutwa kwenda kulipa marejesho kwa mama maendeleo, namwambiaje? Anataka marejesho niyarudishe, namwambiaje? Na nitakapotoka hapa niende kule, maana mwanzo unakuwa ni mgumu mpaka nizoee mazingira ya kule, wateja wangu waje kule. Sijafa na njaa, sijaathirika. Hao yatima niliokuwa nao wanakula nini kuanzia hii leo? Na kauli ya jana kwamba mwisho leo tunafungiwa, tunakula nini kuanzia leo mpaka miezi 6? Mheshimiwa, liangalie. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana na tunampongeza kwa kujali kwamba sisi tujengewe hapa pazuri, kwa sababu sisi hapa tunapata wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali. Hapa mnapopaona tuna wageni wengi sana. Kwa hiyo alivyoamua kuboresha, aliona kwamba sisi tuna wateja kutoka mbali. Kwa hiyo ombi langu, tusitoke mbali ya eneo hili.
Mimi nakubaliana na nyinyi na mama zangu wajane waliochukua mikopo tulioitoa sisi wenyewe manispaa. Ombi la kuwa karibu na hapa tunalipokea 100% kwa 100. Tutakuwa hapa hapa, lakini karibu na hapa, lakini sio hapa, au sio? Na changamoto moja tulionayo wakati tunafikiria haya maeneo, barabara hii inapanuliwa mita 10. Tukiweka mabati tukaweka upande wa barabarani, mtakaa miezi mnaondolewa tena, kwa sababu ile barabara inajengwa.
Lakini tukiwaweka barabarani ni hatari kwa maisha ya kwenu, kwa sababu hivi vibanda haviwezi kukaa ndani ya hizo mita chache. Kwa usalama wenu ni hatari. Lakini mimi naamini kwamba tukipeana mwezi mmoja unatosha, au sio jamani? Eh? Mwezi mmoja na nusu?
Ndio.
Miwili. Jamani, mradi huu ni wa miezi 6. Hawa wanaojenga ndani ya miezi 6 wanatakiwa watukabidhi hii site ikiwa imekamilika. Mkikaa nyinyi miezi miwili, huo muda watapata saa ngapi wa kuanza kusafisha na kujenga? Eh? Nataka nyinyi mniambie, mnaona imekaaje hiyo?
1.5.
Mwenyekiti? Mwenyekiti ameomba mwezi mmoja na nusu. Nyie mnasemaje? Mnakubali eh? Halafu eneo tunalowapeleka ni hapo jirani tu. Miezi yote ya nini? Eh? Basi sisi tunatoa mwezi mmoja na nusu. Sawa jamani? Mwezi mmoja na nusu unatosha. Sasa tukubaliane, mwezi mmoja na nusu ni tarehe ngapi? Mtendaji, hebu tuambie. Au mwenyekiti wewe jikomiti wewe kwa niaba ya nini? Tarehe 25 mwezi wa 10. Huo si mwezi mmoja? Tarehe 3 mwezi wa 11. Eh? Mkandarasi yupo hapa? Engineer. Tarehe 3 mwezi wa 11. Imekaa vizuri? Sema wakusikie bana.
Niseme kwamba tumeridhia kwa huo muda na tutatoa ushirikiano.
Tarehe 5. Sawa eh? Tarehe 5 mwezi wa 11 tunapiga bati. Sawa eh? Tarehe 5 mwezi wa 11 tunapiga bati. Tunaamini kipindi hiki eneo mtakuwa mmeshaliona na nyinyi taratibu mtaanza kwenda. Muwasaidie kina mama wajane wapate sehemu nzuri hawa, au sio jamani? Hawa wateja wanaokuja hapa pale wanafika kirahisi. Mkiamua muende pale kwenye kituo cha polisi pale, si mnapajua pale eh? Mnaenda mpaka inakutana na barabara kule kwenye maua kule eh? Barabara ndefu ile, sawa eh? Kuna parking ya kutosha, polisi wako pale, hamna kukabwa eh? Wateja wenu walioko hapa wanafika pale, si ndio eh? Au mnasemaje eh? Sawa. Sasa mtendaji huyu hapa wa kata atakuja na watu wa masoko wa manispaa, wataenda kuwaonyesha lile eneo. Sawa jamani, mwanze kuhamisha vitu taratibu, mwezi mmoja na nusu. Tarehe 5 mwezi wa 11 mkandarasi anapiga bati, anaendelea kuwatengenezea huku. Sawa jamani,